Na neno limekuja kwa ajili ya mtu mmoja.
Naamini Yeah.
Na pia neno la Mungu ni kama mvua, lazima itoke na matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini tunavyozungumza mahali hapa kuna mtu mahali anafunguliwa.
Amina.
Kwa hiyo natamani Mungu aendelee kujidhihirisha zaidi na zaidi.
Kwa hiyo kilichotokea pale alivyoinuka yule kiwete, nilisikia sauti kwamba nimekufuta machozi. Kwa hiyo mimi sikujua kwamba nimefutwa machozi mimi au kiwete. I don't know. Lakini baada ya kuondoka nilikuta nyuma ya gari yangu nimewekewa bahasha. Kufika bahasha imebeba hela ya kiwanja.
Amen.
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 Umeona? Natoa ushuhuda watu ambao wanafikiri kwa Yesu kuna umaskini, kwa Yesu kuna utajiri wa kila namna. Wewe tii tu, unajua watu wengi Hosiana ni wajanja wajanja. Mguu mmoja kwa Yesu, mguu. Mimi niliwahi kumwombea baba mmoja alikuwa ameparalyze, ameletwa kabisa. Ameshindikana kwa waganga huko Haydom. Wakamleta kwenye Noa, sijui ilikuwa kuaje mpaka wakamfikisha kwangu. Walipomfikisha yule baba nikamwombea mpaka akapona. Alinipa jibu moja tu kwamba mimi nataka nirudi kwa waganga na mimi nikamnyooshe aliyeniloga, kwa maana nimeshamjua. Nikamwambia usiende, utakufa, watakuua. Akasema binti, si umeniponya? Si Yesu wako ameniponya? Acha na mimi nikajaribu. Na nikamwambia ukienda utafika salama. Na kweli alienda, alipoenda alikutana nacho
Kikamrudia.
kikamrudia. Kwa sababu Biblia inasema shetani amkimbiapo mtu haendi mbali, anazunguka hapo hapo. Kwa hiyo kumbuka, waganga wale wale ambaye tumekuondolea, Mungu amekuponya, ndio umeenda tena ufanye, umewarudia. Unafikiri watakuacha salama wakati huku tumeharibu vitu vyao? Sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa hiyo mahali watu wengi wanakwama, mimi nimefungua watu wengi imani ya Karatu. Wachungaji tuna kazi sana hapa Karatu. Watu kila, yani asilimia 70 ya watu wanaokuja pale wanakuambia mtumishi, nilienda kwa mganga, mganga kaniambia 1 2 3. Na unabii unaonipa mganga alinipa, lakini tatizo mganga hana suluhisho, lakini wewe umenipa suluhisho. Sasa kama Yesu anaponya, unaenda nini kule? Umekwama wapi? Umefeli wapi? Leo inuka tena, Yesu anaweza.
Amen.
Amka tena hapo ulipo. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3.
Ndio.
Kuanzia mstari wa
Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi wa 9.
9, ya.
Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro alimkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Tutulie kidogo. Anasema sina fedha wala dhahabu.
Wala dhahabu.
Lakini mtu huyu kwa kikombe akiomba. Tunawajua viwete, tunawajua walemavu, hawana namna ambavyo wanaweza kusurvive bila kupewa, bila kuomba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo alikuwa amezoea kwamba najua kabisa kwamba hapa hivi ni kanisani. Kwa vyovyote Wasamaria watapita watanipa kitu chochote.
Ndio.
Na sio kanisani, itimi siku za ibada ndo anaenda kwenda kukaa hapo mlango wa hekalu, mlango wa kanisa.
Ndio.
Lakini kwa siku zingine atakuwa anapita barabarani na kikombe chake. Anapita barabarani na bakuli lake.
Ndio.
Anaomba. Lakini siku hiyo ikawa surprise kwake. Hiyo surprise iliyotokea kwake, anakutana na mitume wawili wanaenda kuingiza ibada. Petro na Yohana ni mitume wale. Wanaenda kuingiza ibada kanisani. Akati wanaingia akatarajia hawa wachungaji ndio nitaanza nao hawa. Najua hawa wachungaji ndio wanahubiri, ndio wana matendo mazuri, ndio watanipa sadaka.
Ndio.
Sio kama umeelewa. Lakini wakati anatafakari kusema kwamba hawa wachungaji hao watanipa sadaka, wachungaji wakamwangalia. Sasa jamaa, kila siku tunakupa sadaka tunakupita hapa. Leo hatukupi sadaka, tunakupa Yesu.
Ndio.
Na kwa jina la huyu Yesu tunayemtumikia, inuka haraka Uende.
Uende.
Unajua, nawaza alianza kujishikashika miguu labda, Alianza kuangalia hivi ulemavu wangu, pengine alikuwa anaburuta mguu. Alianza kuangalia mifupa utanyokaje. Alianza kuwaza kwamba hivi itakuwaje. Ghafla akatii. Unajua mimi nampenda yule kiwete, alikuwa mtii.
Ndio.
Kuna mtu mmoja sio mtii, tutamuona. Yule kiwete alikuwa mtii. Yule kiwete akanyanyuka, akajinyoosha, akaona miguu iko sawa.
Ndio.
Kila kitu kiko sawa. Kama ni wewe usiane ile bakuli ungefanyaje?
Ningeenda kupeleka kanisani.
Ungetupa, ungekimbia hata ukumbuki.
Kweli?
Kwa sababu hata kama ilikuwa na milioni, ungetupa, ungekimbia. Umepewa miguu ambayo unaweza kwenda kufanya kibarua. Umepewa miguu ambayo sasa unaweza kuhudumia familia yako.
Ndio.
Kwa vyovyote ungetupa ile bakuli, ungekimbia sana. Lakini tunachoona hapo, alinyanyuka akaingia kanisani akaanza kumsifu Mungu. Tusome hapo.
Mstari wa lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Na kumsifu Mungu.
Mstari wa 9. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu.
Akimsifu Mungu. Karuka. Umeona aliokota bakuli tena?
Hapana.
Alisema tena nipeni hela kula?
Hapana.
Alifanyaje?
Alirukaruka.
Alimsifu Mungu. Alirukaruka, akamtukuza Mungu, akasema Mungu, I say wewe ni master.
Amen.
Mimi waga nasemaga Mungu ni master.
Kabisa.
Yaani Mungu ndo kila kitu. Yaani kama kuna mtu anajitaga master, yeye ni master fake. Master original ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kweli. Amen.
Kwa hiyo sasa tunaona pale yule kijana akanyanyuka, akarukaruka, akamsifu Mungu. Kwa hiyo nini tunajifunza hapo? Inawezekana wewe leo kurukaruka tena.
Amen.
Kwenye hiyo biashara ambayo imekata kabisa kwa miaka mingi. Leo inawezekana kurukaruka tena.
Amen.
Kwenye hiyo kazi ambayo imeshindikana, leo inawezekana kurukaruka tena. Kwenye hiyo ndoa ambayo imeshindikana, inawezekana kurukaruka tena.
Ndiyo.
Jibu ni hili, mtafute Yesu. Kurukaruka utapata kitandani, hautapata kwenye uzinzi, hautapata kwa waganga, hautapata kwa marafiki. Mimi Hosiana sina rafiki, I tell you. Kutokea niliachana na marafiki form 2. Ukiniambia ni kisa kidogo, lakini mimi sina rafiki.
Ndiyo.
Ila nina wapendwa. Nikimaanisha najua unanijua mimi ninavyowapenda nyinyi hapa redioni.
Amen.
Kila mtu ni rafiki yangu.
Ndio.
Lakini si kila mtu wa kumpa mambo yangu. Unajua rafiki, Yesu anasema ninyi ni rafiki zangu. Lakini wapi tumekuta Yesu akipiga umbea na watu?
Amen.
Siku hizi watu wanaitana marafiki, wanauana, wanashauriana ujinga. Wanashauriana mambo ya ovyo. Kanisa hili tusiende twende lile. Kwa mganga huyu tusiende twende kwa yule. Ni mtu mmoja alikuja akaniambia marafiki zangu wamenishauri, tumeenda kwa waganga kama wanne. Yule mchumba alivyosikia akaniacha. Ananiambia sasa hivi nabii niombee nirudiane na mchumba. Kwa sababu yule mchumba, kumbe nilivyoenda kwa mganga, rafiki yangu mmoja alinipiga picha kati na wangiwa, nagangiwa pale, akafanya akaposti, akamwambia mke unayetarajia kumuoa ndiye huyu. Lakini kwa sasa rafiki yangu ndo amemchukua nani?
Mume yule mchumba.
Yule mchumba. Na tulikuwa tumebakiza miezi 3 kwenda kutangaza. Au marafiki zako ambao wamekukatisha tamaa. Hiyo jamii iliyokukatisha tamaa. Hiyo kazi iliyokukatisha tamaa, inuka nenda mwenyewe. Kiwete alikuwa peke yake, unajua anatafakari kuomba sadaka. Najua jambo la ajabu.
Sana.
Ndio Yesu akamtokea pale. Hatusomi kwamba Kiwete alikuwa na mke wake, alikuwa na marafiki zake pale mlangoni mwa hekalu akiomba sadaka, alikuwa peke yake akakutana na Yesu kwenye muujiza.
Ndio.
Sikatai Biblia inasema mkiwa wawili watatu Mungu yuko katikati yenu. Lakini mnapokuwa wawili watatu mnafanya nini?
Mungu anakuwa wapi?
Mungu anakuwa wapi? Mungu anakuwa wapi? Mnamtafakari kwa kiwango gani? Mnamweka kwenye level gani? Na mimi ninachojua Hosiana, tukimtoa Mungu, tukishakuwa watatu ni umbea.
Hamna kingine.
Tunamsema fulani, tunamteta, tunafanya hivi, tunawaza mambo mabaya.
Fulani amepita.
Fulani hivyo. Lakini siku ya leo ujumbe wangu, Mungu akuinue tena.
Ndio. Amen.
Mungu asababishe historia yako ibadilike tena.
Amen.
Kuna mtu sahii naongea, nasikia analia machozi, nasikia ndani yangu kuna mama analia machozi, anasema inawezekana kweli, inawezekana. Inawezekana kuinuka, inawezekana kwenda tena, inawezekana kutoka hapo ulipo tena. Inawezekana kabisa kuvunja hizo beri ambazo zimekuzuia. Na mimi nitakuombea leo, kama ni biashara ikainuke tena. Lakini kuna mambo ambayo yanasababisha hizi biashara zetu zipotee, zife. Mambo hayo ni yale mambo ambayo unakuta mtu sio mtoaji. Mungu anambariki lakini sio mtoaji.
Ndio.
Mungu anambariki lakini hajui kwamba kuna kutenga fungu la kumi, hajui kwamba kuna kwenda kanisani kumshukuru. Yeye anajua tu kwamba hii nafanya nafanya. Usishindane na mtu ambaye anafanya ambaye hujui kwa nini haujui Mungu wake ni nani. Unajua kuna Mungu alafu kuna Mungu. Unanielewa? Kuna Mungu alafu kuna Mungu.
Mungu
kuna Mungu alafu kuna Mungu. Kuna miungu alafu kuna miungu. Ngoja nitafsiri, kuna mtu hata wewe nimekuweka
Mimi mwenyewe nimeacha njia panda.
Kuna Mungu wa herufi ndogo.
Ndio.
Na ukimsemesha mtu anakuambia na mimi namwabudu Mungu. Mungu wa herufi ndogo ni mganga wa kienyeji, ni mapepo, ni mafrimaso, ni manajimu, ni wasoma nyota, ni wapiga ramli, wote wanaandikwa Mungu kwa herufi
ndogo.
Ndio maana mimi kuna watu wakinitumiaga message Yesu herufi ndogo, Bwana Yesu asifiwe kwa herufi ndogo, sijibugi, wanaweza akasema mimi ni kiburi. Kwa maana sijui ni Yesu yupi wanamwambia.
Ndio.
Maana Yesu pia wapo.
Ni kweli.
Lakini Yesu wetu ni wa herufi kubwa. Bwana wetu ni wa herufi kubwa. Kwa hiyo mtu anakuambia na mimi namtumikia, namtumaini Mungu, lakini yuko nyumbani, amekaa nyumbani na wewe unamsikiliza, yeye anainuka, wewe unashuka. Pengine maisha yake alishatoa sadaka kwamba baada ya kumtumikia Mungu wa herufi ndogo, amechagua maisha yake kuzimu. Wewe upo kanisani alafu unataka kuiga mfano wake. Mungu wako ni wa herufi kubwa, M ya capital letter. Huyo ndio Mungu ambaye akikupa hakunyang'anyi.
Amen.
Huyo ndio Mungu ambaye akikubariki hata kushusha chini.
Amen.
Huyo ndio Mungu ambaye akikupeleka level hautabaki hapo ulipo.
Amen.
Bwana wetu ni Bwana wa herufi kubwa.
Amen.